Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa bungeni toka nimekuwa mbunge tunaenda mwaka wa tatu, katika kipindi cha maswali na majibu katika bajeti zilizopita tumezungumzia sana juu ya kero zilizopo kwenye maslahi ya walimu nchini, lakini tumeona spidi ya kutatua kero hizi haiendi katika spidi ambayo inaridhisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na moja ya changamoto ya spidi ndogo katika kutatua kero za walimu nchini ni tatizo la muundo wa kitaasisi. Kuna mambo mengine ukiyafuatilia unaambiwa ili swala liko chini ya ofisa utumishi wa wilaya. Ukitoka kwa afisa utumishi wa wilaya wanasema hili liko Wizara ya Utumishi. Ukienda utumishi wanasema hili liko Wizara ya Afya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali. Sina shida na structure ilivyo ya kitaasisi, lakini serikali mtambue kwamba lazima muwe coordinated vizuri katika kuhakikisha mnatatua changamoto za sekta ya elimu nchini kwa pamoja. Nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna walimu Karagwe na nchini toka mwaka 2012 mpaka hivi sasa hawajapandishwa madaraja. Kuna walimu nchini ikiwemo Karagwe, walimu waliopandishwa madaraja toka mwaka 2012 mpaka hivi sasa mishahara yao haijarekebishwa kureflect daraja walilopandishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna walimu ambao waliondolewa madaraja lakini mpaka hivi sasa wako kwenye daraja hilo hilo, hawajui kama watakaa kwenye daraja hilo hilo mpaka wanastaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna walimu ambao serikali imewahamisha kutoka shule za sekondari kwenda kwenye shule za msingi, lakini mpaka hivi sasa hawajapata stahiki zao. Kule Karagwe serikali imetoa milioni 50, lakini mahitaji halisi ni zaidi ya milioni 400. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Waziri ana wind up, nitake kusikia kutoka TAMISEMI na Wizara ya Utumishi, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri Ndalichako wewe ndiye una dhamana ya kusimamia sera ya elimu nchini, tunaomba tusikie majibu ya serikali, mmejicoordinate vipi kuhakikisha mnatatua kero za walimu nchini? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni uwekezaji katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji katika sekta ya elimu ni wabia wa serikali na ni wasaidizi wa serikali katika kutoa elimu, huduma ya elimu nchini. Kwa serikali mnatakiwa muangalie hawa kama partners, na serikali mnatakiwa mtambue kwamba uwekezaji katika elimu is a social investment, sio business as usual. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua hilo, kamati ya elimu imezungumzia vizuri changamoto hii. Nipende kuomba Mheshimiwa Waziri, hii perception iliyopo kwamba kuna tug of war kati ya serikali na sekta binafsi, naomba katika wind up yako uwahakikishie wawekezaji katika sekta ya elimu na Watanzania kwamba serikali na wawekezaji mko pamoja na wote ni partner katika kutoa sekta ya elimu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tax payments na non-tax payments katika sekta ya elimu ambazo wote tukitambua kwamba elimu ni social investment, lazima mziondoe kwa sababu hii ni social investment, sio business as usual. Kwa mfano, nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa.
Ninaomba nimpe taarifa Mheshimiwa Ino Msomi. Wakati anachangia alikuwa anaongelea swala la serikali kuipongeza kuhusiana na swala la elimu ya bure. Sasa ninataka nimuongezee kwamba serikali imekuwa ikijikita kwenye quantity na sio quality. Kwa hiyo naye ajikite kwenye ushauri serikali iangalie quality of education, not quantity of the students who are finishing. Ni taarifa hiyo nataka nipatie.
Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya ndugu yangu Mwambe siipokei kwa sababu Roma haikujengwa siku moja. Kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu, toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, tumeona jitihada nzuri zikienda kwenye kuboresha sekta ya elimu, na ndio maana nimesema kupitia kamati ya bunge ya elimu na sisi wabunge, serikali ichukue ushauri huu ili tuzidi kuboresha sekta ya elimu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye pointi yangu ya tatu, na jambo hili nimeisikia hata kwenye taarifa ya kamati na mdogo wangu Mlinga amelizungumza.
Wana zuio la serikali wanafunzi wetu kukaririshwa. Mimi sijaelewa mantiki yake, labda Mheshimiwa Waziri wakati una wind up nisikie rationale ya kuzuia wanafunzi wasikaririshwe ni nini, kwa sababu ukiangalia takwimu katika ufaulu zina alarm sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia division 0 mpaka division 0 na 4, asilimia isiyopungua 60 hawaendi form 5 na vyuo vikuu kwa sababu wanapata division 0 na 4. Sasa kwa sababu kujifunza ni building blocks na kuna baadhi ya syllabus usipozielewa syllabus zinazofuata utazielewa vizuri. Ukizuia wanafunzi wasikariri ili waweze kujenga maarifa na weledi mzuri kabla hawajapanda darasa lingine, pia ndivyo unazidi kuchangia katika kufeli kwa wanafunzi kupata division 0 na 4. Kwa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali mkae na wadau wa elimu muangalie jinsi ya kuliweka hili vizuri, kwa sababu inabidi tuhakikishe watoto wetu tunawaandaa kufaulu, lakini kuwa tayari kwa ajili ya soko la ajira pale wanapohitimu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili hii asilimia 60 au zaidi ambayo inaishia form 4 kwa kupata division 0 na division 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali kuweni na mkakati maalum wa vocational training institutions ziweze kuabsorb vijana wetu hawa as many as possible, kwa sababu tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji skill sets, sio mpaka ziwe mtu awe na degree, anaweza akawa na certificate ya ushonaji, anaweza akawa na certificate ya kutengeneza grili, lakini tunawaangaliaje na tuna mkakati gani ndani ya sekta ya elimu kama waziri mwenye sera, na una coordinate vipi na wizara nyingine kuhakikisha kuna mkakati mahususi ndani ya serikali wa kuhakikisha wanafunzi wetu hao wanaopata division 0 na 4 wanaenda kwenye vocational training institutions, na pale wanapomaliza tunahakikisha tunawapa mikopo ya bei nafuu ili na wenyewe waweze kuanza maisha na kupunguza tatizo la ajira nchini. Na kama mnavyofahamu, vijana hawa tusipokuwa na mkakati mahususi ndipo utakuta hata uhalifu nchini unaongezeka. Kwa hiyo nipende kuomba serikali pamoja na hii swala la zuio la kukaririsha mliangalie vizuri, lakini pia muangalie hao ambao wanaishia form 4 tuna mkakati gani kuhakikisha wanaenda kwenye short courses, wanapata certificate, na wakishapata hizo skills tunawasaidiaje kupata mikopo ya bei nafuu ili waweze kujikimu na maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne, sasa niende jimboni kwangu Karagwe. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Nilivyokuja kwako nikwambia kwamba Karagwe wakati naingia kama mbunge tulikuwa hatuna hata A level moja. Ulinisaidia. Sasa hivi tumejenga mabweni mawili pale Bugene Sekondari, A level imeanza. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, jiografia ya Karagwe ilipo, nimesha kuomba kwamba tusaidie tupate A level tatu. Nyabionza Sekondari imezungukwa na kata 8 ambazo hazina A level, kwa hiyo kuna mrundikano mkubwa sana wa wanafunzi sasa hivi Bugene Sekondari, kwa sababu kwanza miundombinu bado ni michache, lakini wilaya yangu nina wananchi zaidi ya 360,000 na asilimia kubwa ya taifa hili ni vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba Bugene Sekondari tusaidie ikamilike iwe full fledged A level, lakini wakati tunafanya hivyo pia nisaidie Nyabionza Sekondari, Nyakasimbi Sekondari na Kituntu Sekondari na zenyewe zikamilike ili ziweze kusaidiana na wilaya ya kakaangu Mheshimiwa Innocent Bilakwate, wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Ngara, tuwe tuna A level ambazo zitakuwa zinasaidia hii elimu bila malipo ambayo serikali imeanzisha. Wale watoto wakienda sekondari tuwe tuna A level ndani ya mkoa ambazo zitasaidia kuandaa taifa la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pointi ya mwisho ni sheria ya elimu namba 25.
Mheshimiwa, asante, nilikuruhusu umalize. Asante sana.